Katibu wetu wa jimbo aweze kufanya yaliyoko mbele yetu. Tafadhali karibu.
Imana ishimwe. Basi tunashukuru Mungu, asanteni kwa maombi yenu. Tumeanza safari asubuhi ya leo kutoka Kasulu na kwa neema ya Mungu tumefika. Sasa naomba nimkaribishe askofu wa jimbo.
Asifiwe. Naona kweli mna furaha. Tunamshukuru Mungu kwa ratiba yetu inakamilika. Askofu wetu mkuu na wageni wengine wametokea Kasulu, tuliwapokea Jumatano. Na sasa tumekuwa Kasulu jana na leo tuko hapa. Wageni wetu wako vizuri.
Imana ishimwe. Asanteni sana, ninamshukuru Mungu sana sana. Shukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu wa jimbo pamoja na katibu na timu yake. Mshukuru mchungaji kiongozi pamoja na msaidizi wake na timu yake. Niwashukuru wachungaji mlioko mahali hapa, wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, viongozi wa idara na taasisi, wakina mama, kina baba, vijana wadogo, washirika wenzangu wa FPCT, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa kifupi niseme
Mngefanyaje? Msingekuwa na nini? Kama mngekuwa vipofu, msingekuwa na dhambi. Lakini kwa sababu mnasema mnaona, dhambi yenu inafanya nini? Ulishawahi kusikia mahubiri haya yamefundishwa kwenye hilo eneo? Ni mara ya kwanza leo unasikia, si ndio? Sio kwamba hujui huu mstari, huu mstari unaufahamu, lakini kusikia mafundisho haya yanafundishwa kwa hapa leo ni mara ya kwanza, eh? Si ni kweli? Kwa hiyo Buhigwe tunamshukuru Mungu, leo ni mara ya kwanza sisi wote, si sawa jamani? Maana ilikuwa ni ajabu sana, hata mimi nilipokuwa nasoma hapa palinishangaza sana. Anasema mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa wasioona wapate kufanya nini? Kuona. Na watu wako pale wana macho wanaangalia namna hii. Akamuuliza, sisi ni vipofu? Anasema kama mngekuwa vipofu msingekuwa na nini? Na dhambi. Lakini kwa sasa mnasema mnaona, dhambi yenu inafanya nini? Hii ni changamoto kubwa sana. Iliwashtua sana, iliwaweka mahali ambapo wakawa hawaelewi kinachoendelea. Na mimi nimejenga hoja kutoka hapo kwamba umuhimu wa macho ya nini? Ya kiroho. Haya Yesu anawaambia, anasema kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini kwa sababu sasa mnasema tunaona, dhambi yenu inafanya nini? Inakaa. Maana anasema nimekuja ulimwenguni humu kwa wasioona wapate kufanya nini? Kuona. Hiki kisa ukisoma kuanzia mwanzo wa hiyo sura ya 9 ndio unaweza ukaelewa vizuri sana. Kwa sababu Biblia inasema Yesu akiwa na wanafunzi wake walipopita wakamuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Huyu mtu alikuwa kipofu, na wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, kwa mujibu wa Torati, kwa mujibu wa Agano la Kale, kwa mujibu wa sheria ambayo Walawi, kwa sheria ambayo Wayahudi walikuwa wanaitumia, ilikuwa namna hii: kila kitu ambacho hakiko sawa walikuwa wanahesabu ni dhambi. Halo? Ikionekana kama una kitu kama hiki hapa kwenye uso wangu hapa, kwenye mdomo mimi nina kitu kamoja kameinuka hivi. Tangu nimezaliwa kanakuwa, tunavyokuwa na kenye kanakuwa. Kwa hiyo katika imani ya Torati, kama nina kitu cha namna hii siruhusiwi kuingia kwenye ibada. Unaona mambo yalivyokuwa? Kama una rangi yoyote kwenye uso, vidole vimezidi, una chochote cha tofauti, una ulemavu, huruhusiwi. Ndio ilivyokuwa Agano la Kale, haruhusiwi mtu. Mnanisikiliza? Mnaelewa ninachokizungumza? Ndio maana huyu alipokuwa amezaliwa kwa wazazi wake alikuwa ni kipofu tangu akiwa mtoto. Amekuwa sasa ni mtu mzima, amekaa tu sasa, amewekwa tu mahali hapa. Sasa tumuulize mwalimu wetu, mwalimu wetu, Ni nani mwenye dhambi kati ya huyu kipofu au wazazi wake? Katibu wa jimbo, tusomee mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Mimi hapa siko kwa bahati mbaya, niko hapa kwa mpango wa Mungu. Na naiona hii ni fursa nimeipata. Kwa hiyo siwezi kuikimbiza, nitaitendea haki kwa hii nusu saa. Ili ukitoka hapa ujue hata wewe umeacha shughuli zako leo. Sisi tunakuwa na ibada siku ya Ijumaa, lakini sana tunakuwa na ibada jioni, si ndio? Sasa imetokea hapa, basi kuna jambo la kimungu, Mungu anataka kusema na mimi. Kuna wengine ni wafanyakazi hapa, mmeomba ruksa kazini. Kuna wengine mmeacha wagonjwa nyumbani, mmekuja. Najua mnamheshimu Mungu, mnamheshimu Kristo, lakini pia mnaheshimu uongozi wa FPCT. Mkijua askofu wa jimbo atakuwepo hapa na uongozi wake pamoja na kiongozi wetu wa kitaifa. Kwa hiyo natamani nikisema kitu hata nisichukue muda mrefu, lakini utoke umeelewa kile ambacho Mungu alitaka uelewe siku ya leo. Kuna changamoto nyingi na ninapofundisha ninasogea kidogo, tunaenda mbali kidogo. Ninawaambia kuna watu tunamjua Yesu kama mwana wa Adam, si ndio? Yesu mwana wa nani? Adam. Hiyo ni sehemu moja ya kumjua Yesu Kristo au kumfahamu Yesu Kristo. Tuna watu tunamfahamu Yesu kama mwana wa Daudi, si ndio? Kuna tofauti mwana wa Adam, mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Hata hiyo nasema nayo ni sehemu moja na sio mbaya, inatakiwa mtu afahamu. Lakini na ujasiri ndani ya jengo letu hili kuna ambao tunafahamu Yesu Kristo ni Mungu. So unaona hapo sasa? Si unapasikia hapo? Hapo ni hatua nyingine kumfahamu Yesu Kristo ni nani? Sio tu mwana wa Adamu, sio tu mwana wa Daudi, sio tu mwana wa seremala, sio tu mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Nabadilisha dini yetu au niko sawa sawa? Niko sawa. Siku moja wanafunzi wakamuuliza, tuonyeshe baba basi, maana tunaona mara unasema baba, baba, tuonyeshe baba. Akamwambia, mimi nashangaa nimekaa na ninyi siku zote hata mumjui baba yenu. Sasa tuonyeshe. Akamwambia, aliyeniona mimi amemuona nani? Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha nini? Anamwambia aliyeniona mimi amemuona nani? Amemuona baba. Sasa hicho ni kiwango cha mahali fulani, uelewa fulani. Na mimi sina shida na mtu akianza kumuelezea Yesu ni mwana wa Daudi, sijui na hivi, huo ukoo wa Daudi wenyewe, Daudi sijui alifanya dhambi na mke wa Uria, kwa hiyo hata huo ukoo wa Yesu ni ukoo wa dhambi. Mimi sina shida na yeye, najua hicho ni kiwango chake. Walimu wanajua mtoto wa darasa la kwanza anaelewa mambo fulani, wanaelewa mtoto wa shule ya msingi anaelewa mambo fulani, wanaelewa mwanafunzi wa chuo kikuu anaelewa mambo fulani, si ndio? Kwa hiyo kuna kupishana na hatuwezi kulalamika, siwezi kupata shida. Lakini nataka wewe unayenisikiliza mchana wa leo, unayenisikiliza asubuhi ya leo, nataka upate hii kitu unazungumza asubuhi ya leo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati Yesu amefufuka, akitokea namna hii anaingia, hafungui milango. Biblia inasema anaingia tu, alafu anawaambia amani iwe kwenu. Wanafunzi wanatetemeka tetemeka, baba msiogope, ni mimi, nilikufa sasa niko hai. Jamani, endeleeni vizuri, ule mpango wetu wa kuhubiri injili dunia nzima uko pale pale. Alafu anaondoka. Mwanafunzi gani alikuwa anakosekana kila saa? Tomaso. Tomaso akija anaambiwa, oh, wakati umeondoka Yesu alikuwepo hapa. Amna, amna, amna. Acheni kudanganya watu. Mtu akifa hawezi kufufuka. Yule amekata roho, namuona kachomwa mkuki, tumembeba maiti leo mniambie. Lakini si alituambia kabla ya kufa kwake, si alisema wewe mimi sikubali. Anatoka anaenda kwenye shughuli zake huko, baadaye Yesu, amani iwe kwenu. Alafu akija wanamwambia, Bwana tulimuona Bwana alifika, akasema hamna. Yesu akaona ngoja leo nimtokezee wakati upi. Akatokea vupa. Na Tomaso yuko pale pale. Akamwambia Yesu, akamwambia Tomaso, njoo hapa. Ingiza mkono wako kwenye ubavu wangu uangalie. Ingiza mkono wako kwenye vidole. Mimi ndiye yule. Usiwe mtu usiyeamini. Wanaheri wale wanaoamini pasipo kufanya nini? Pasipo kuona. Tomaso alisemaje? Alisema Bwana wangu na Mungu wangu. Na Yesu hakukanusha. Kuna kitu fulani unakipata hapo? Emmanuel maana yake Mungu pamoja. Aha.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa. Sasa unashindwaje kujua huyu Yesu? Naye neno alifanyika nini? Mwili, akakaa kwetu. Ila hiyo isikupe shida. Nataka uwe unaweka hazina zako, wewe unajua huyu Yesu ninayemwamini sio tu yule mwana wa Adamu, sio tu yule mwana wa Ibrahim, sio tu yule mtoto wa Sulemani. Huyu Yesu ninayemwamini ndiye Mungu mwenyewe. Haleluya. Ndiye Mungu mwenyewe. Sasa wakamuuliza wanafunzi wake, ni nani aliyefanya dhambi huyu azaliwe kipofu? Ni wazazi wake au yeye mwenyewe? Yesu akakanusha, akasema huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake hawakufanya nini? Kwa sababu anajua. Mungu anajua yote. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kwamba shida ya huyu sio wazazi wake wala sio yeye. Kuna mmoja ambaye tulishampa adhabu, anajua muda wake ni mchache, ndiye amesababisha haya mambo. Na Yesu hakutaka kumtaja pale, akasema hivi, maadamu tuko ulimwenguni, mchana waja na usiku huja, imenipasa kuzifanya kazi zake. Kwa hiyo niko hapa kwa shughuli hiyo. Akatema mate chini, akachukua tope, akampaka yule aliye kipofu, akamwambia nenda ukanawa. Maandiko yanasema alipoenda Siloamu kunawa, akafanya nini? Akaona. Na ukisoma hiyo mistari inasema hivi, aliporudi anaona wale majirani zake wakasema, jamani, huyu si ndiye yule alikuwa kipofu, amepataje kuona? Wengine akasema ndiye, wengine wakasema siye, anafanana naye. Utapata muda, nakupa hiyo homework, utapata muda wa kwenda kusoma. Na wanakwaya mtunge wimbo huu unaofundisha mahubiri haya. Wanaosema wanaona ni vipofu, ambao sio vipofu ndio wanaona. Kaeni vizuri, mtunge wimbo wa namna hiyo. Mungu wetu apewe sifa. Wengine wakasema ndio, wakamuuliza yeye mwenyewe, bwana, hivi ni wewe ulikuwa kipofu? Akamwambia, hivi jamaa, si ndio mimi nilikuwa naomba, ndio mimi. Au umefanana naye? Sasa anafanana na nani? Ndio mimi mwenyewe. Sasa umepataje kuona? Akasema mtu yule anaitwa Yesu alitema mate chini, akanipaka, nikaenda Siloamu nikafanya nini? Nikanawa, na sasa nafanya nini? Ninaona. Ukiendelea kusoma Biblia inasema Mafarisayo wakamuita yule mtu kipofu, wakamwambia mpe Mungu utukufu. Ni wewe uliyekuwa kipofu? Akasema ndiyo. Umepataje kuona? Akasema kuna mtu anaitwa Yesu alitia tope na mate, nikaenda nikanawa, sasa ninafanya nini? Ninaona. Wakaona, nenda huko wewe, usidanganye watu. Wakawaita wazazi wao, wazee, ninyi ndio wazazi wa huyu? Wakasema ndio. Mtoto wenu huyu ndio mtoto wenu? Ndio. Ni huyu mlimzaa alikuwa kipofu? Wakasema sawa. Amepataje basi kuwa anaona? Wakasema muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima. Mguse jirani yako mwambie, utaulizwa wewe mwenyewe, wewe ni mtu mzima. Habari za Yesu ni wewe mwenyewe, wewe ni mtu mzima. Haleluya. Jichukulie ufahamu kuhusu Yesu ni Mungu wewe mwenyewe. Wale wazee, Biblia inasema walisema hivyo kwa sababu waliogopa kutengwa na nini? Na sinagogi. Maana Wayahudi, Mafarisayo walipatana, mtu akimkiri Yesu ni Kristo atatengwa na nini? Atatengwa na sinagogi. Ndio maana walisema muulizeni yeye mwenyewe. Ukisoma hiyo historia au hicho kisa, Biblia inasema wakamuita mara ya pili, wakamwambia mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua yule mtu ni mwenye dhambi. Akamwambia, ama mimi mnanishangaza sana. Ni mwenye dhambi? Mliwahi kusikia wapi mwenye dhambi alishawahi kufungua macho ya mtu aliye kipofu? Wakamwambia, wewe unataka kutufundisha sisi na wewe umezaliwa kwenye dhambi, toka nje. Wakamtoa nje. Yule kijana, yule jamaa akafanya nini? Akatoka nje. Baadaye akaonana na Yesu sasa. Akamwambia, umekuwa mzima usije ukafanya dhambi tena. Mafarisayo walipojua ni Yesu sasa ndio mjadala ukaanza hapo tulipofanya nini? Tuliposoma. Tukianzia mstari wa 35 unasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa kuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, dhambi yenu inafanya nini? Inakaa. Umuhimu Wa macho ya kiroho. Mkristo, unapoendelea katika maisha yako ya kiroho, ni vizuri sana uwe una macho ya nini? Ya kiroho. Ukiwa na macho ya kiroho, hutababaishwa na mambo yoyote. Utasimama vizuri na huyu Yesu Kristo ambaye ameokoa maisha yako. Macho ya kiroho ni ya muhimu sana. Biblia inasema msiviangalie vile vinavyoonekana, vile ni vya muda, bali visivyoonekana hivyo vinadumu nini? Hata milele. Kwa hiyo macho ya kiroho ni ya muhimu sana. Ukisoma Biblia hii tangu mwanzo, wote Mungu alikuwa anakutana nao, alikuwa anawauliza unaona nini? Unaona nini? Kila mahali. Na ninyi ndugu zangu mlioko mahali hapa wa Buhigwe, mnaona nini mbele yenu? Nini mnakitazama mbele yenu? Binafsi ninamuona Yesu Kristo mbele yangu. Niko hapa kama mshirika, niko hapa kwa nafasi yoyote, pamoja na mambo yote nilionayo, pamoja na maisha ya duniani, kuwa na mke, kuwa na watoto, kutokuwa na mke, kutokuwa na, kuwa na kazi, kuwa na nyumba, kutokuwa na nyumba, kuwa na gari, kutokuwa na gari, hivyo ni vitu tu vilivyopo. Macho yangu ya kiroho yanamuona Yesu Kristo. Haleluya! Mmoja aliyeyatoa maisha yake kwa ajili yangu, ambaye najua siku moja Bwana akinipa neema nitaonana naye uso kwa uso. Haleluya! Ukiwa unamuona Yesu katika maisha yako, yanafanya imani yako izidi kustawi, imani yako izidi kukua, uzidi kuendelea mbele. Umuhimu wa macho ya nini? Ya kiroho. Katika Agano la Kale sura ya 27 mstari wa 30 mpaka 36, ukisoma hapo utaona Isaka alikuwa anataka kuwa hayaoni. Wanielewa eh? Huyu Isaka ni yule aliyezaliwa na nani? Na Ibrahim, mtoto wa nini? Wa ahadi. Jamani, tuwe pamoja, si ndio jamani? Isaka ni mtoto wa nini? Ametembea na Mungu vizuri kabisa Isaka. Hakuna mahali Isaka alivuruga, lakini ilifika mahali akapata upofu wa nini? Wa macho. Sasa ninaanza kurudi taratibu sasa, unaanza kunielewa eh? Unaanza kunielewa? Isaka hakuwa amefanya dhambi yoyote na alitembea na Mungu, lakini ilifika mahali akawa na upofu wa nini? Wa macho. Na wakati ana upofu wa macho akaanza kufikiria sana mambo ya kwenda wapi? Mbinguni. Halo, mnanisikia watu wa Buhigwe? Washirika wenzangu mnanisikia? Alikuwa na watoto wawili wa kiume, Esau na nani? Na Yakobo. Na Biblia inasema Esau alikuwa anawinda sana wanyama. Akiwinda wanyama kule anachukua maini, anayachoma na nyama zile tamtamu, anampelekea nani? Mzee. Mzee anakula. Na Biblia inasema mzee Isaka akampenda sana nani? Esau. Lakini Yakobo alikuwa anakaa na mama nyumbani, wanasaidiana kukata vitunguu.
Mwenzangu ana manyoya mengi kwenye mikono, malaika, halafu mimi niko soft, mwili wangu uko laini. Unataka baba niachie laana? Mama akamwambia niachie hiyo kazi. Oh, mama hatari hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana kufundisha semina za wanaume, naambia wewe mwanangu usifokee huyo baba, huyo ndiye anajua maisha yako. Au usifokee mama, una adabu, kaa pembeni, atakukorogea kitu kwenye uji wewe. Huyo anapaswa kuheshimiwa. Wamama wamepewa roho ya upole tu, tena wakiokoka ndio wana zaidi. Wazee tusidharau wa mama jamani. Umesikia? Kama kuna mtu muhimu kwenye maisha yako pia kwa duniani ni mke wako. Ndio muhimu. Yeye ndiye anakupikia. Si sawa jamani? Si sawa? Alafu wapi anajuaga. Ngoja tuache hiyo, sio shughuli yetu. Tutakuja kufanya semina ya wanaume na wanawake. Pointi yangu hapa, mama akatengeneza mambo, akamwambia Esau, Yakobo usifanye nini? Usiogope. Wakachinja mnyama, Esau mama akatengeneza ngozi, akamvalisha kwenye mikono, sijui alipaka rangi, mimi sijui. Mama akatengeneza chakula kitamu. Esau amekimbia kwenda kufanya nini? Kwenda kuwinda. Unaona makosa ya Esau, hata amshirikishi mama yake. Yeye anajua kwa sababu anajua kuwinda, akishawinda atakuja kwa baba. Kijana, mama ni wa muhimu sana. Angemshirikisha mama, huenda mama angeona ngoja nisifanye kitendo hicho kwa mtoto wangu. Lakini kuna vijana wengine hawanaga habari na mama zao. Shapata kazi hajali. Hiyo itakuwa semina ya vijana siku nyingine. Tuendelea. Huyu Yakobo, huyu kijana Yakobo akaenda kwa baba yake mzee nani? Mzee Isaka. Akafika kwa mzee akasema, hodi baba. Sema karibu mwanangu. Nani wewe mwanangu? Maana amesikia sauti nyama unayotaka. Akasema hapana, sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu. Wakati huo macho hayafanye nini? Hayaoni. Mzee akapeleka mikono namna akapapasa. Imeandikwa akasema hivi, mwili ni wa nani? Wa Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Tatizo lilikuwa ni nini? Macho. Tatizo lilikuwa nini? Macho. Mzee akala chakula, akamaliza, akaweka mikono yake, akambarikia. Macho yalipofuka, sio kwamba alikuwa amefanya dhambi. Ilifika mahali macho yakafanya nini? Yakapofuka. Na inawezekana ingekuwa leo watu wangeanza maneno mengi sana, kama mtumishi wa Mungu huyo ametembea na Mungu miaka mingi, sasa amekuwa kipofu, bali kuna dhambi zimetendeka. Nataka nikupe maelezo vizuri ya neno la Mungu. Na ukisoma kuanzia hapa alipokuwa amepofuka macho, aliishi miaka 20 na wakati amepofuka macho aliishi miaka 20 na kama sikosei ni 24. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunao hata siku za leo watu ambao hawajui mambo ya Agano la Kale, hawajui mambo ya kiroho. Wakiona mtu amepata tatizo fulani, haraka sana kusema amefanya nini? Amefanya dhambi. Lakini huyu ni Isaka. Kumbuka, kwa kufupisha hapo, Esau alisema nitamuua ndugu yangu. Esau nitamuua Yakobo, amechukua urithi wangu. Yakobo akakimbia, alikaa miaka 20 kwa mjomba wake Labani. Wakati huo kumbuka, mzee Isaka alikuwa tayari ni kipofu. Alafu akarudi nyumbani. Anasema mzee Yakobo, mzee Isaka akafanya nini? Akafa. Yakobo na Esau wakamzika baba yao. Inawezekana ni zaidi ya miaka karibuni 27. Lakini bado alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na anwani imesimama mpaka leo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka kuzungumzia umuhimu wa macho ya nini? Yaani shida ni hiyo, hakuna shida nyingine, shida iko hapo. Na mimi naonaga makundi kwa makundi, sina wivu. Mhubiri mmoja ananiambia wewe Mulenga una wivu, unapiga upako. Sina wivu. Sina wivu. Napoona watu wanakimbia kununua maji, najua hawana macho ya nini? Ya kiroho. Mtu mwenye macho ya kiroho hawezi akanunua maji. Tulikuwa tunaimba zamani, na mimi napenda sana pambio za zamani. Yesu ni maji yaliyo hai, yaliyo kunywa maji yaliyo Chechemea ni kwa sababu ni neema ya nani? Neema ya Mungu. Baada akaendelea, ukisoma mwishoni mwishoni alipofika Misri, Yusufu, kwa sababu ya muda, Yusufu akamletea watoto wake wawili, Efraim na Manase, akawaleta akamwambia mzee Yakobo, naomba unibarikie hawa watoto. Na Yakobo akamwambia mtoto wake Yusufu, nakubarikia hawa watoto. Sasa katika Efraim na Manase, Efraim ndo alikuwa mkubwa na Manase alikuwa mtoto wa pili. Na kwa kawaida lazima ubariki yule mtoto mkubwa, na mzee haoni. Sasa huku upande huu ndio alikaa Manase, upande huu alikaa Efraim. Mzee akapeleka, niache mimi najua ninachofanya. Kwa nini? Alikuwa kipofu lakini alikuwa na macho ya rohoni. Nasema alikuwa kipofu wa kimwili lakini alikuwa na macho ya rohoni. Haya, nasema alikuwa kipofu mwilini lakini alikuwa na macho ya rohoni. Tunaelewana hichi ninachokifundisha jamani? Yaani macho ya kiroho, alipoambiwa Esau, Efraimu yuko huku na Manase yuko huku, akajua mkono wangu lazima unatakiwa uende kwa nani? Uende kwa Manase. Lakini mzee akupeleka mkono kwa Manase, akapeleka mkono kwa Efraim, kwa sababu macho yake ya kiroho yalikuwa yanaona. Yusufu akashika mkono wa baba auondoe, mzee akakataa, akamwambia we acha, najua ninachokifanya. Haleluya. Hebu katibu tusomee, kwa sababu nikilikimbiza tu mtakuwa sikutendea haki. Acha tufikie tu eneo fulani, iwe inatupa appetizer, iwe inatupa hamu. Itakapokuja tutaendelea na somo letu hili li macho ya nini? Ya kiroho. Amepofuka macho, lakini akashindwa kuwa na macho ya kiroho ya kumtambua nani? Yakobo, si ndio? Ameshika anasema mwili ni wa Esau, lakini sauti ni ya nani? Ni ya Yakobo. Kwa hiyo hapo tuonyesha macho ya kiroho yalikosa uwezo wa kufanya nini? Wa kutambua. Akambarikia, japo ilikuwa ni mpango wa Mungu kweli Yakobo afanye nini? Abarikiwe. Sijui tunaelewana? Lakini unamuona mzee Yakobo sasa, huyo naye anawabariki watoto wawili, macho pia naye hayaoni, lakini anajua kabisa huku ndiko alikokaa Manase na huku amekaa nani? Efraim. Kwa hiyo akabadilisha mkono, na Biblia inasema Yusufu akachukia sana, akamwambia mzee, hapana, hapana, lete mkono. Akamwambia hapana mwanangu, ninajua ninachokifanya. Yaani hata kama unaona ni kipofu, lakini macho yangu yanaona. Mungu wetu apewe sifa. Huo ndio umuhimu wa macho ya nini? Ya kiroho. Unaweza ukawa na tahadhari katika maisha yako. Unaweza ukatambua watu wenye neno sio la kweli. Unaweza ukatambua mtu mlaghai na mdanganyifu kabla hajakufikia tu akisema, unajua huyu ni muongo, kwa sababu una macho ya nini? Ya kiroho. Hutatishika na chochote kitakachofanyika. Hata mtu afufue mtu kutoka kwa wafu akisema yeye ndio mkuu bila kumtaja Yesu, macho yako ya kiroho yanatambua hakuna mkuu, hakuna nabii mkuu zaidi ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo itahitaji macho ya kiroho. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, siku tunazoishi za leo zinahitaji macho ya kiroho, maana kanisa litatikiswa. Hata huku mnaona viungo ni mbali, kutakuja mambo ya ajabu ajabu. Ni wasii katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwalinde, mkono wa Bwana uwatunze, neema ya Mungu iwe juu yenu. Mtu mmoja aliombewa na Yesu katika Yohana sura ya 8, akaombewa, alikuwa ni kipofu. Alipoombewa akaambiwa, unaona nini? Akasema naona watu wanakwenda kama nini? Kama miti. Yesu akasema hapana, haiwezekani watu wawe wanaenda kama miti. Na mimi mchana wa leo nataka